السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. Tulizungumza katika hutuba ya wiki iliyopita, tukasema ya kwamba pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahma yake na karama yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waumini, wale ambao wamemwamini yeye Subhanahu wa Ta'ala na wakabaki katika mafunzo yake, wakashikamana na yale ambayo ameamrisha, wakajiepusha na makatazo yake, basi jazaa yao na malipo yao ni ile nyumba ya kudumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa ajili yao. Na kwa kuwa nyumba hii ni nyumba ghali na ni bidhaa iliyokuwa ghali, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea kila aina ya kikwazo na mambo mazito ambayo yanamkabili yule ambaye atafanya juhudi, atajitoa katika kuielekea nyumba hii. Na hivyo ndivyo ilivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya hilo ili kuwapima watu ni nani, kina nani atakuwa ni wa kweli na ni kina nani atakuwa ni waongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaweka hayo kwa ajili ya kuwapima watu kina nani ni wa kweli katika kuitafuta nyumba hii, watu kuthibiti katika mafunzo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata yote yale ambayo yeye Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha na kujiepusha na yote ambayo ameyakataza yeye Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema yeye Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ankabut, Alif Lam Mim, ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu ya kwamba wataacha hivi hivi kwa kusema tu tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wasifitiniwe, wasipewe mitihani. Kuna mitihani ya kidunia ambayo inawakabili watu katika njia hii ya kuitafuta ile nyumba ya kudumu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kuna mitihani ya kidunia ameiweka kwa ajili ya kuwatahini watu ili awajue ni kina nani wa kweli na kina nani waongo. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kwa hakika tumewatahini sisi wale waliokuwa kabla yao. Falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hiyo mitihani anawajua wale ambao ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin. Na hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Anawajua waliokuwa waongo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatutajia sisi neema mbalimbali ambazo yeye Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa katika pepo yake, na akatutaka sisi tufanye juhudi zetu na tushindane katika kuyatafuta yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya wale ambao wataingia katika nyumba hiyo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal abrara lafi na'im, katika suratul Mutaffifin. Innal abrara lafi na'im, kwa hakika watu wema watakuwa katika neema, watakuwa katika neema. Ala al-araiki yanzurun, wakiwa juu ya malili, juu ya makochi makubwa, wakitazama, wakizitizama neema zao ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa wao, bali wakimtizama Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Taarifu fi wujuhihim nadhratan na'im, utajua katika nyuso zao kule kunyinyirika kwa neema. Ukiwatizama tu nyuso zao utaona kwamba hawa ni watu ambao wapo katika neema. Maana hata kidunia mtu ambaye yupo katika hali nzuri ya kimaisha ukimtizama tu basi unamjua kwamba huyu yupo katika hali nzuri ya kimaisha. Na wengine ambao hawako katika hali hiyo pia ukimtizama namna alivyo utamwona kwamba huyu ni mtu wa hali ngumu. Sasa kwa kuwatizama tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, utawajua watu wa peponi, utajua katika nyuso zao nadratan na'im, kule kunyinyirika kwa neema. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa wao katika kinywaji, katika mvinyo uliozibwa, kinywaji ambao kipo katika sildi yake. Khitamuhu misk, kinywaji hiko kichanganyio chake ni miski. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Sasa katika kuyapata hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja na mengineyo, falyatanafasi almutanafisun, basi washindane wale wenye kushindana. Kwa kuwa katika kushindana, katika kuyaendea mambo ya kheri na kuitafuta nyumba hii ya kudumu, ni ishara ya imani, ni ishara ya uchamungu wa waja na ukweli wao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tushindane katika kuyatafuta na kuyapata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya waja wake waumini. Sasa kwa kuwa imani ndiyo msingi wa yote hayo, imani ndio kitu kinachomsukuma mja kumpeleka katika hilo, akaamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa hayo. Kadhalika pia akaamini ya kwamba moto upo. Imani ndiyo chachu ya yote haya atakayomsukuma mwanadamu huyu na kuyafuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Imani ndiyo msingi na ndiyo chemchemu katika hili. Ikawa yule mwenye nguvu katika imani yake basi ndio anapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi tuliyotangulia kuisoma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Mu'mini mwenye nguvu, almu'minu alqawiy, mu'mini mwenye nguvu, yani fi imanihi, yani katika imani yake, mu'mini mwenye nguvu katika imani yake. Walaysa almuradu biha quwwata albadan, na si makusudio nguvu ya kiwiliwili. Mtu akawa ana adhalati na misuli, ananyanyua vyuma, hazikusudiwi nguvu za kiwiliwili, ni nguvu ya kiimani. Mtume swalla salam anasema khairun, mtu huyo ni bora, wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if, na anapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko muumini legelege. Wa fi kullin khair, lakini katika kila mmoja kuna khairi maadam ni waumini. Fi kulli wahidin min alqawi wadh-dha'if, katika kila mmoja, katika yule muumini ambaye ana nguvu ya kiimani na yule ambaye ni legelege, khairun listirakihima fil imani, kwa kule kushirikiana katika imani, wapo katika khairi hawa maadam ni waumini. Lakini kwa muktadha wa mapenzi, Basi Allah subhanahu wa ta'ala anampenda zaidi yule ambaye ana nguvu katika imani yake. Sasa wanawachuoni wanataja muradi wa nguvu inayokusudiwa, kama tulivyoona kwamba walaysa almuradu biha quwwat albadan, hazikusudii hapa nguvu za kiwiliwili, ni nguvu ya kiimani. Wanasema wanawachuoni walquwwatu almahmudatu, na nguvu zenye kuhimidiwa ambazo Mtume sallam amezitaja hapa, tahtamilu wujuhan adida, nguvu hizo zinakusanya sura nyingi. Faminha alquwwatu fi taa, katika hizo ni nguvu katika utiifu. Fayakunu almu'minu akthara amala, anakuwa mu'mini ni mwingi wa matendo ya kheri. Wa atwala qiyama, na ni mrefu wa kisimamo. Wa akthara siyaman wa jihadan wa hajja, na mu'mini ni mwingi wa saumu, mwingi wa jihadi, mwingi wa hija. Hivyo ndivyo vinavyokusudiwa, ndiyo nguvu inayokusudiwa. Wa minha alquwwatu fi azimati nafsi, na katika hizo nguvu ni nguvu katika maazimio ya nafsi. Mtu akawa ana maazimio katika nafsi yake, maazimio katika mambo ya kheri, akiazimia jambo la kheri analifanya, ndio kinachokusudiwa. Fayakunu aqdama ala aladui, mu'min anakuwa ni mtangulizi zaidi, mwenye kujitoa zaidi dhidi ya adui, fil jihadi, katika jihadi. Wa ashadda azimatan fi taghyiri almunkar, na anakuwa na maazimio makubwa katika kuondosha munkar. Wasabri ala idha'i aladui, na hivyo hivyo na kufanya subra juu ya maudhi ya adui. Wahtimali almakruhi walmashaqi fi dhati llahi, na kuyastahimili mambo mazito, mambo yenye kuumiza, mambo yenye kuumiza na mambo mazito katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akawa anafanya subra na mambo mazito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka. Hiyo ni katika jumla ya nguvu ambazo zinakusudiwa. Wa minha alquwwatu bilmali, na katika hizo nguvu ambazo zinakusudiwa hapa ni nguvu katika mali, walghina, na ukwasi. Fayakunu akthara nafaqatan fil khair, mu'min anakuwa ni mwingi wa kutoa katika khairi. Wa aqalla mailan ila talabi dunya, na ni mchache wa kupinda katika kuielekea dunia, katika kuitafuta dunia. Wal hirsi ala jam'i shay'in fiha, na pupa katika kukusanya kitu katika hiyo dunia. Wa ghairi dhalika min wujuhi alquwa, na yasiyokuwa hayo katika sampuli za nguvu ambazo zinatajwa katika hadithi hii. Wa inma yudhammu minha allati ta'ti bitakabburi watajabbur, na kwa hakika husemwa vibaya katika hizo nguvu zile ambazo zinakuja kwa ajili ya atakabbur, kufanya kibri, watajabburi, na kuifanya ujabari katika ardhi. Wadhaafu alladhi fihi khairu, na ule udhaifu ambao ndani yake una kheri. Huwa alladhi yakunu min lini aljanib, ni ule ambao unakuwa ni ulaini wa ubavu, ni mtu kuwa mlaini kwa watu wake wa kando, Waislamu wenzie, jamaa zake na ndugu zake, majirani zake, akawa ni mlaini kwa wao. Walinkisari lillahi azza wa jalla, na kujivunja vunja, mtu kuwa anajidogesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo udhaifu unaokusudiwa. Wayudhammu minhu dha'fu alazima, na husemwa vibaya katika huo udhaifu, dha'fu alazima, udhaifu wa maazimio, fil qiyami bihaqqi llahi azza wa jalla, katika kusimamia haki ya Allah azza wa jalla. Mtu akawa ana udhaifu, na ndiyo wengi katika watu wako hivi, wana udhaifu katika kusimamia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujitoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na kuyaacha yale aliyoyakataza. Wengi wana udhaifu katika hilo. Sasa kwa kuwa imani ndiyo msingi wa haya yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mu'mini mwenye nguvu kwa muradi wa haya tuliyoyataja, basi huyu anapendeza zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'mini ambaye ni legelege. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, sallim tasliman kathira. Amma ba'd, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo akhrajahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi anatuambia almu'minu alqawi, mu'mini mwenye nguvu, khairun, ni bora, Wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if, na anapendeza zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko muumini legelege. Wa fi kullin khair, na katika kila mmoja katika hao wawili kuna khairi maadam ni waumini. Ihrisi ala ma yanfa'uka, pupia juu ya lile ambalo litakunufaisha wewe. Ihrisi ala ma yanfa'uka, pupia juu ya lile ambalo litakunufaisha. Mwanadamu daima katika uhai wake, basi pupa yake iwe ni katika yale ambayo yatamnufaisha yeye katika dunia yake na akhira yake, na isiwe katika yale ambayo hayana manufaa kwake yeye. Lakini wengi katika watu hutumia muda wao na umri wao katika kuyapupia yale ambayo hayana manufaa na wao. Ukiyatizama ni mambo yanapoteza umri, yanapoteza nguvu, bali ni mambo ambayo mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni hoja dhidi yao kwa hayo wanayoyafanya. Sasa mwanadamu anatakiwa yeye apupie lile ambalo litamnufaisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'in billahi, na mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, afya na uzima ambao amekujalia, basi utumie katika kupipia yale ambayo yana kheri kwako wewe katika dunia yako, kadhalika yana kheri katika akhira yako, kama ilivyo ya kwamba aljannatu la yanamu talibuha, pepo halali yule mwenye kuitafuta pepo halali. Na hivyo hivyo wa inna nara la yanamu haribuha, moto vile vile halali mwenye kuukimbia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutumie fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika kuitafuta ile nyumba ambayo yeye subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya watu maalum, nao ni wale ambao wamuamini yeye subhanahu wa ta'ala, wakafanya matendo mema, wakafuata yale ambayo yeye subhanahu wa ta'ala anayataka na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Sasa hiki ambacho ametujalia sisi katika umri na afya, tunatakiwa tutumie katika kuipambania pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ametaka tushindane katika hilo. Ameweka vitu vingi ambavyo kama ni vikwazo katika hili, mambo ya matamanio ya nafsi na mambo ambayo ni mazito kwa upande wa mwanadamu kuyaingia mambo hayo, lakini kwa kuwa hii bidhaa ni ghali, fa inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika bidhaa ya Allah ni ghali, wa inna sil'ata Allahi aljanna, na bidhaa iliyo ghali ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo, haipatikani hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka vikwazo ili watu watoe juhudi zao. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hilo, katika kuyapata yale ambayo yeye subhanahu wa ta'ala ameandaa, basi washindane wenye kushindana. Kwa kuwa katika kushindana katika mambo haya ya kheri kunaonyesha ile imani na uchamungu na ukweli wa waja mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wengi fursa zao wanazitumia katika mambo yasiyokuwa hayo, mambo ya kupoteza umri. Tutakuwa tujue ya kwamba haya yanapoteza umri wetu na hayana manufaa yoyote mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na hatutokuwa na kitu cha kujitetea mbele yake subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yote alishatueleza. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kututahini sisi kwa mambo mbalimbali. Mambo mbalimbali yeye subhanahu wa ta'ala akayaweka ili atutahini, atupime sisi ni nani atakuwa mkweli mbele yake subhanahu wa ta'ala, kwa kusimama katika yale ambayo yeye subhanahu wa ta'ala anayataka, ameamrisha, na kuiacha yale ambayo ameyakataza. Ni mtihani, na watakaothibiti katika hilo basi jaza yao ni ile nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, akaijaza kila aina ya starehe na kila aina ya kitu kizuri kiko humo ndani. Kwa sisi tutakuwa tutumie fursa yetu na umri wetu na afya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa katika kuitafuta ile nyumba ambayo ndiyo makazi ya kudumu kwetu sisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.